Haya makampuni makubwa ya kutengeneza vifaa vya michezo duniani kama Adidas na Nike yana kawaida ya kushirikiana na baadhi ya makampuni madogo madogo, wanaingia ubia na kufanya kazi kwa pamoja. Mfano, Oktoba 26 mwaka 1984, Michael Jordan alisaini mkataba wa miaka 5 na kampuni ya Nike wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 2.5, na huu ulikuwa ni mkataba ambao una thamani mara tatu zaidi ya dili lingine kutoka National Basketball Association NBA kwa kipindi kile. So Nike waka release zile sneakers za Air Jordan mwaka 1985 mwezi Aprili, wakiwa na lengo la kutengeneza dola za Kimarekani milioni 3 kwa miaka mitatu ya mwanzoni. Kwa hiyo huu ni mmoja kati ya mikataba ambao Nike waliwahi kuingia na Air Jordan ya kwake Michael Jordan. Of course, ukifuatilia kwa miaka fulani hapa nyuma ni kwamba timu ya Paris Saint-Germain walikuwa wanavaa jezi ambazo zina Air Jordan, lakini wao wana endorsement ya kutengenezewa vifaa na kampuni ya Nike. Na kama utafuatilia ni kwamba kipindi akiwa na Chicago Bulls, Michael Jordan alivutiwa sana na mji wa Paris kipindi alipoitembelea Ufaransa mwaka 1985. So hii ndio ikawa only chance yeye kuweza kufanya kazi na Paris Saint-Germain, lakini kupitia ubia wake alioingia na kampuni ya Nike. Sawa? Sasa vivyo hivyo kwa kampuni namba 2 duniani ya utengenezaji wa vifaa vya kimichezo ya Adidas. Unajua Nike ndo anaongoza kwa kuwa na thamani kubwa zaidi duniani. Ukiangalia mpaka mwaka 2021 ni kwamba majamaa walikuwa wanakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 34.8, wakati huo Adidas wakiwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 16.5. Hawa Adidas ukiangalia kwa wale ambao wanafuatilia zaidi ni kwamba wameingia share na Gucci, Pharrell Williams, Prada, Fear of God, Craig Green, Blonde McCoy, Bad Bunny. Hizi ni kampuni kadhaa ambazo zimeingia share na Adidas. Ukiangalia majamaa wengi wanatengeneza sana sneakers. Sasa juzi kwenye mchezo ambao ulikuwa unakutanisha timu ya Real Madrid dhidi ya timu ya Athletic Club Bilbao, ukiangalia Real walikuwa wamevaa jezi fulani hivi za rangi ya purple ambazo ni kama zina maua fulani kwa pembeni kidogo, na zile jezi ukiangalia zilikuwa hazina ile chata ya Adidas kwa hapa mbele, kwa maana kwamba unajua Adidas wana ile chata yao kama ya ngazi hivi kwa hapa mbele, licha ya kwamba kwa pembeni kulikuwa kuna ile mistari mitatu ambayo ni brand ya Adidas. Of course kuna watu walikuwa wanajiuliza imekuwaje kwamba Real wamevaa jezi ambazo hazina chata ya Adidas. Ukifuatilia kwa pale mbele, sehemu ambayo Adidas alipaswa kukaa palikuwa pameandikwa Y3. Sawa eh? Y3 ni nini? Y3 ni kampuni ya bwana mmoja wa Kijapani anaitwa Yohji Yamamoto. Huyu jamaa ni mzee kinoma, ana miaka almost 80 mpaka sasa hivi. Lakini Y3 ni kampuni ya huyu jamaa ambayo iliingia share mwaka 2002 na kampuni ya Adidas. So ukiangalia jezi ambayo Madrid wameitengenezewa, ambayo ni jezi ya 4 kwa msimu, ni jezi ambayo ameitengeneza Adidas kupitia Yohji Yamamoto na brand yake Y3. Kwa hiyo ni kile kile ambacho kinatokea kwa PSG ukiwa anatengenezewa jezi na bwana Michael Jordan kupitia brand yake Air Jordan, lakini pia timu ya Charlotte Hornets ya basketball ya nchini Marekani. Kama unavyojua kabisa, kipindi nimezungumza na Evans kuhusiana na masuala mazima ya kwa nini timu nyingi za basketball zinavaa jezi ambazo zimetengenezwa na kampuni ya vifaa vya kimichezo Nike, akaniambia timu zote zinatengenezewa jezi na Nike za NBA, lakini hata Charlotte Hornets wanatengenezewa na Nike lakini kupitia brand ya Air Jordan ambao wameingia share. So hivyo ndivyo ambavyo inakuwa kwenye masuala mazima ya kibiashara. Of course, hata kama sijaelezea vizuri sana, lakini nafikiri umepata picha kwa nini ilikuwa hivyo. Of course ni kwamba Madrid na Adidas ni washikaji ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana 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 sana, na mwaka 2018 pia walisign mkataba ambao utawafanya Madrid wapokee kiasi cha euro milioni 110 kwa mwaka. So kwa miaka 10 ambao walisign mkataba mwaka 2018 means Madrid watapokea kiasi cha euro bilioni 1.1. Mkataba huo utamalizika mwaka 2028 na tusubiri kama watasaini tena mkataba mwingine. Lakini hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Yes, mimi ni Rich Kiza. Instagram yangu unaweza kunipata kwa jina la Rich Kiza 10, Kiza yenye Z2, alafu unaweka 10 pale mwishoni, itakuwa imekaa vizuri zaidi. Lakini Simulizi na Sauti kama kawaida, tu follow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina la Simulizi na Sauti, right?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.